Ya leo tumeiona, nasi kama wanadamu hatuna budi ila kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Kabla tujaendelea sana, wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba, umetulinda usiku wote Jehova, ukaturehemu, ukatukumbuka na baraka ya uhai asubuhi ya leo, tukajipata tuko hai, tuko jinsi tulivyo, nasi hatuna budi ila kusema ni asante kwa sababu sio kwa nguvu zetu ama utakatifu wetu ndio tumeamka, bali ni kwa rehema na kwa nguvu zako Jehova, na thibitisho ya kwamba bado kazi ipo ambazo tunafaa kuzifanya kabla hatujakurudia wewe mbinguni Baba. Nasi tunasema ni asante kwa nafasi hiyo, wacha tukaifanyie kazi. But in the process ya kufanya kazi Jehova, wacha tukafunzane neno lako ili tukaweze kujiunganisha na njia zako katika dunia hii, tukaweze kufanikiwa Baba. Wewe ni Mungu mwanzilishi wa kila kitu, na wewe ndio unamaliza Baba. Ulivyotuanzisha kulikuwa na lengo na lazima tukalitimilize, ndio tukaweze kukuridhisha na tukafanya ufalme wako ukaonekana katika mbingu hii ama katika dunia hii sawasawa na mapenzi yako Baba. Hayo yote nimeyaomba ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Hivyo basi asubuhi ya leo nataka tufundishane utajiri. Hata si utajiri, ni mali. Kwa nini? Inakuwaga ni process. Inaanzaga kwa pesa, inaendaga kwa utajiri, then inafika kwa mali. Pesa zinaletaka utajiri, utajiri unaleta kuwa na mali. Wengi wetu sisi Wakristo hatunaga mali, hatunaga hata utajiri, tumekwamaga kwa pesa. Hatujai break hiyo ceiling ya kufikia utajiri ndio tufikie mali. Na utajiri ama umaskini sio ukosefu wa pesa, ni ukosefu wa mawazo, ukosefu wa fikra, ama fikra zetu ndo zinatuweka maskini ama matajiri. Utajiri si kuwa na pesa mingi, hapana. Na pia umaskini sio kukosa pesa, lakini tofauti ya watu wawili ni mafikira zao ndani. Sasa leo nataka tufundishane ndio tuweze kuvunja hiyo ceiling. Nataka tupite hapo, haswa Wakristo. Na tafadhalini, hata kama wewe sio Mkristo, haimaanishi na kutoa nje. Katika Ukristo hakuna mtu aliyefungiwa. Yesu alipokuja katika hii dunia alikuwa amekuja kuukomboa mwanadamu. Kumkomboa wapi? Kwa njia zake za dhambi. Alikuja kumkomboa, kumtoa katika ile minyororo ya dhambi ambayo Mwenyezi Mungu hangetuona. Mwenyezi Mungu hapendi dhambi. Mwenyezi Mungu ni mtakatifu. Na sasa mwanadamu hangeweza kujiokoa kwa matendo yake. Ndiposa Yesu ama Mwenyezi Mungu akamtuma Yesu akuje atufie msalabani, afie dhambi zetu ili sisi tupate kukombolewa. Sasa tukisema Wakristo ni waliokombolewa na Kristo. Hivyo basi haijafungia mtu yoyote, Muislamu, mtamaduni, wale Wakristo, na mtu yoyote tu anaweza kuwa Mkristo. Na Ukristo si wa Waisraeli. Yesu alipokuwa anapatiana mifano anasema Ukristo ni kama kulikuwa na sherehe, harusi. Sasa kuna wale ambao walikuwa wamealikwa, lakini wakati ulipofika wa sherehe yenyewe wale waalikwa walifuata. Mwingine akasema, oh, nimeoa sasa niko na bibi, nataka kwenda kushughulikia kujifurahisha na mke wangu. Mwingine akasema, oh, nimenunua tu punda sasa hii ng'ombe ile ya kulima, nataka kuipima kama inaweza kufanya kazi. Akasema, sasa nyinyi ambao nimewalika katika karama hii hamko. Akatumwa ende tafute watu huko nje na walete. Anyway, hapo mwanzo injili ilikuwa wa Israeli, lakini wenyewe wakaikataa. Nazo ikakuwa ofa ya kila mtu, mtu yote amwaminie anafanyika kuwa mwana. Sio wote tumefanywa wana wa ahadi kupitia imani. Hivyo basi Wakristo si ati tunafungia mtu, sisi sote tuko katika hiyo package. Hivyo basi tuendelee, tusipoteze wakati mwingi. Leo nitabase katika vitabu viwili, although nitatumia mifano mingine ya kibibilia kuweza kuelezea hii theme. I believe hii theme itakuwa kubwa, ni mrefu, manake tuko na uchafu mwingi wa kimawazo ambao umetufunga mahali tuko, na lazima kwanza tuvunje hizo yoke, hiyo minyororo, ndio tuweze kutoka mawazo yetu yawe mawazo tofauti. Hivyo basi vitabu ambavyo nitavisoma leo, cha kwanza ni Timotheo wa kwanza mlango wa 6 na mstari wa 10. Inasema, nitasoma na Kimombo, nafanyia kazi Biblia ya Kiswahili, mimi ni Mswahili, napendaga sana Kiswahili, ama niko na uzoefu ama urahisi wa Kiswahili kukompea na lugha zingine. Hivyo basi Timotheo wa kwanza 6 Mstari wake wa 10 nasema, "For the love of money is the root of all kind of evil, and some people craving money have wandered from the true faith and pierced themselves with many sorrow." Sitaendelea zaidi, nataka nisome kile cha pili ambacho nasema ndio, alafu tutaendelea kuexpound. Hichi cha pili ni Waibrania 13, Waibrania 13 kidogo, Waibrania 13:5 inasema, "Don't love money, be satisfied with what you have, for God also said, I will never fail you, I will never abandon you." Katika hizi fungu viwili zinasema love, love. Kama tuko keen kuvisikia, for the love of money, alafu pengine na do not love money. Tuweze ku draw the line, kuna kupenda na kukuwa nazo. Sasa Wakristo wengi tunatumia hichi kifungu vibaya, msipende pesa. Sometimes it is the no, it, ni sheria ya nature, the law of nature. Ukipenda kitu unakivuta, ukichukia kitu unakiachilia. So Wakristo wengi tumekuwa brainwashed na hii haya mafundisho ya kwamba ukipenda pesa mbinguni huendi. Kuna jamaa fulani alikuwa tajiri sana, alimfuata Yesu akamwambia, "Rabi, mimi nimefanya kila kitu, nifanye nini ndio niweze kurithi ufalme wa mbinguni?" Akamwambia, penda wazazi, uwe mtakatifu. Akasema, hizo zote nimezifanya, nini zaidi? Yesu akamwambia, enda uuze mali yako yote unifuate. Jamaa, ile story ikakuwa ngumu, akaenda zake. Yesu akaendelea kuexpound akasema, ni vigumu sana kwa tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Sawa, ni rahisi hata ni sawa kwa ngamia kupita tundu la sindano. Wakristo wengi tunatumia hii mfano vibaya. Mfano mwingine alisema kulikuwa na tajiri na maskini. Huyu maskini alikuwa ombaomba kwa tajiri, lakini wakati alipokufa yule maskini alienda mbinguni akalalia kifua cha Ibrahimu, na yule tajiri akaenda kuchomwa. Sasa ikaleta picha ya kwamba matajiri kwao ni kuchomwa na maskini kwao ni mbinguni. Hizi picha zimetufanya sisi Wakristo wengi tuko katika hii kufungwa kwa umaskini. Kwa sababu gani nasema haya? Utajiri ama maskini ni fikra, sio pesa. Sasa ukiwa na fikra potofu, automatic unajitoa katika utajiri ama unajitoa katika mali. Kwa nini? Katika hizi safari, hii safari ya pesa, utajiri, mali ni safari, lazima mtu asafiri. Lakini katika kusafiri lazima mtu a maintain a certain mindset ndani yake ya kwamba kuwa na mali sio makosa. Lakini kama picha yako ya kiakili kuwa na mali kwako ni makosa, automatic hautafika, utajipata umaskini. Middle class na masikini ni watu the same. Wacha nifunze kitu hapa kuhusiana na pesa. Mwenyezi Mungu alinipatia neema ya kuenda kusomea fedha, finance, na pia akanipea neema ya kujifunza neno lake, na akanibariki na kipaji chake cha ufundishaji au kuwa apostle teaching. Ni baraka. Kuna kwa, I think ziko nne. Kuna upasta, kuna ufundishaji, kuna uinjilisti, yani ni gani? Teaching, pastoring, evangelism. Ziko nne. Kuona, prophecy. Hizi ni vipaji ama ni karama Mwenyezi Mungu anabariki watu wake. Sasa katika kile cha ufundishaji hapo Mungu hapo amenipatia neema hapo. Hivyo basi katika ile neema ambayo nilipewa ya finance, fedha, ni wingi, unaanza kwanza kupata pesa. Ukishapata pesa unapata utajiri. Ukishapata utajiri, utajiri unaleta mali. Safari hapa ni kupata mali. Hii mali tukipata ndio tutafanya kazi kwa kanisa lake. Tukipata mali tutajenga orphanage, tukipata mali tutajenga nyumba za wajane, tukipata mali tutajenga nyumba za wazee, tukipata mali tutapeleka injili mbele. Wakati unakosa pesa tunakosaka nguvu sisi Wakristo. Mi kilio changu sana ni Wakristo tutoke katika umaskini. Ndiposa natafuta kila sababu ambazo zinaweza tufunga kwa umasikini, nataka kuziongelea niweze kufungua mawazo yako ndani ya akili. The moment unaanza kufikiria vinginevyo ama tofauti na unavyofikiria, mambo maisha yanabadilika. Kwa nini sisi kila wakati ni kulalamikia serikali? Kwa Kwa nini sisi kila wakati ni kulalamikia mabosi zetu? Angalia venye pesa imekufanya mtumwa. Utumwa haimaanishi kufanyishwa kazi. I mean, kitambo utumwa ilikuwa tunafanya kazi bure. Wazungu wametufunga, tunawalimia, mapato yanaenda kwengine, wangetuchapa. Lakini utumwa huo ulikuja ukaisha, lakini haimaanishi uliisha, uko hadi leo. Kama kila wakati uko kazi kwa bosi wako, unakosa nafasi na mke wako, unakosa nafasi na watoto wako, unakosa nafasi hata wengine wetu kuja kanisani kwa sababu uko kazi. Hiyo ni utumwa, lakini hatuoni. Tumefungwa utumwa. Pesa, wacha niongee kitu hapa. Hey, money is illusion. Yaani pesa si kweli, pesa ni kama ni chambo. Chambo ni nini? Nakumbuka nikiwa mdogo tulikuwa tukienda kuvua samaki. Katika ile samaki kuna ndoano. Ile ndoano inawekwa kanyama fulani hapo ndani. Sisi tulikuwa tunatumia mnyoo, worm, earthworm. Tunaingishaga kwa hiyo chambo. Then tunairusha kwa maji. Tukirusha kwa chambo, samaki anakuja, anakula, anataka kukula ile kale kamnyoo ama ile chambo. In the process ya kukula inamnasa. Alafu sisi tunaona kitu kanavuritaga chini, tunajua imeshika samaki, tunavuta. Tukivuta samaki tumemshika. Samaki alifuata ile chambo. Sasa pesa ni chambo. Kitu ambacho tunataka kwa pesa ni yale maisha ambayo pesa inatuletea. Kutufanya tuishi vyema, kutufanya tupate TV, tupate gari, tupate nyumba, tuishi maisha mazuri, watoto wetu wasome maisha mazuri. Sasa ni pesa, ni chambo, inatuvuta. Ikituvuta tukiipenda pale vile tunang'ang'ana kuipata ile pesa. Ninasema pesa ni illusion, maana pesa sio real. Pesa si real. Usijidanganye ndugu yangu ati uko na pesa mingi bank ati wewe ni tajiri. Hakuna. Utajiri uletoki na pesa. Lakini nimesema pesa ndo zinaletaga utajiri, then utajiri unaleta mali. Sasa wakati unapata hii pesa, mawazo yako ni nini? Mawazo yako ni yapi? Haya ndio yataleta pesa. Mitindo yetu ya kila siku ndio inatufanyisha tuko maskini. Unapata pesa kidogo, unaanza kung'ang'ana na maisha ya kitajiri. Unataka kushindana na kina Gachagua na Ruto. Wao walitafutiwa ama wao walitafuta kitambo. Hati mahali wanaishi pia unataka uishi. Kutumia mshahara. Mshahara ambao ni chambo. Ile pesa ambayo unaipata ukiweka na ukianza kufanyia kazi zingine, pesa ianze kukuja, ianze kukuja, hiyo itakuja ilete utajiri. Utaweza kutumia hii pesa yako bila kufilisika. Lakini hiyo kidogo ambayo uko nayo, hiyo ndio unataka uishi yale maisha ya matajiri. Hiyo kidogo ambayo uko nayo, unataka kushindana na watu kutoa kanisani. Watu wakuone unatoa. Hauonyeshani mtu. Na hakuna kupanda mbegu ndio inafanya utajirike. Hapana. Vitu ambavyo unavifanya na ile pesa ndio vitakufanya utajirike. Sasa Wakristo wengi tumefungwa kwa haya mawazo. Nataka tutoke katika hili shimo. Hebu tuwe na mawazo tofauti. Kwanza, kupenda pesa ndio mbaya, sio kukuwa na pesa. Tuwekane sawa hapo. Yesu akasema hapa, hiyo kifungu tu Waebrania, Baba yetu wa mbinguni ndiye anatupa. Yesu akakuja akapatiana mfano, ndege wa angani hawalimi wala hawavuni, lakini wanakula. Na wewe mwanadamu si ni bora? Kama sisi wanadamu ni bora, maanake Mungu alitupatia mamlaka. Mwenyezi Mungu atatushughulikia matumbo yetu. Lakini sasa hii greed, ulafi wa pesa, kujilimbikia, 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 hii ndio inakuja inatoa uungu. Hii ndio Yesu alikuwa anaipigania isiwepo ndani yetu. Tusikuwe na mbegu ya ulafi. Je, mbegu ya ulafi ndio inakufanya mtu unakuwa mean, hata kutoa uwezi. Kwa nini? Juu kwako ulipata kupitia ugumu. Sasa kuipatiana unashindwa, nitaipatiana nitoe wapi? Automatic inaleta mbegu ya ulafi. Utakuta mtu ako na mali lakini hata hawezi kusaidia mtu. Kwa nini? Alipata kwa njia ngumu. Mungu anataka tutoke kwa hiyo picha. Kupata utajiri ni soft life. Ku observe principles. Sasa principle ya kwanza ni kazi. Kazi, kufanya kazi kwa mikono yetu. Na sio kupewa kazi na mtu atunyanyase kila wakati, ni kukupimia hewa tu. Oh, kuja hapa amekupigia kelele kazini, akupe stress, kwa nyumba stress inakuandama, kesho urudi huko. Ukijipata ndugu yangu unapenda Fridays kuliko Monday, wewe uko kwa hiyo trap. Ni samaki inafuataka chambo, mwisho inanaswa, haiwezi toka. Hivyo sasa ujue umenaswa, kila saa uko huko na huna furaha, hauishi ile maisha, hauishi katika lile lengo, kwa sababu umenaswa. Umenaswa na majukumu. Lazima ulipe nyumba, lazima watoto wasome, lazima ukule. Ukiacha hiyo kazi utafanya nini? Umeshanaswa. Unadhani umebarikiwa kazi kubwa, ati umebarikiwa na hiyo gari yenye uko nayo, baba, hautakula nyumba, Hautakula hiyo gari. Wakati unaacha kufanya kazi, kama huwezi kusustain your life, hiyo si baraka. Baraka ni uache hiyo kazi na vitu zifuate, zikuje zenyewe bila wewe kuwepo. Hiyo ndo baraka. Hiyo ndo maisha akina Abraham, akina Yakobo, akina Yusufu walikuwa nayo katika hii Biblia tunaisoma. Wengi wao walikuwa matajiri. Kwa nini sisi tukosa hatuna pesa? Wakati mtu anazeeka, anaishi kwa neema ya wandugu, kusaidiwa pengine kanisani, kupelekwa children's home, na ulikuwa kijana. Yesu akasema, mtumikie Bwana Mungu wako wakati wa ujana wako, maana siku za uzeni zinakuja. Kumtumikia Bwana ni nini? Kufanya kazi na kujiwekea mapato ya baadaye. Hayo mapato ya baadaye ndio mambo ya maana sana, vitu za msingi. Wakati tuna nguvu za kufanya kazi, tujenge. Yona akaambiwa jenga safina, maana mvua inakuja. Na akang'ang'ana akajenga safina, mvua ilikuja. Wale waliomcheka walitamani kufunguliwa, maana gharika ilikuwa imeshakuja. Lakini Noa mwenyewe akasema mimi sina uwezo, hata kifunguo iko na Mungu. Wakati huu tuko vijana, tuko na nguvu ya kujenga safina ya kutubeba wakati wetu wa uzeeni. Na tutabeba, tutajenga aje haya mapato kidogo kidogo ambayo tunapata? Tufikirie njia za utajiri. Juu maana tajiri hana njia moja kumletea pesa, kumletea mapato. Ako na kazi, amewekeza, alafu mawekezo ndio yanaanza kuleta pesa. Wacha ni define vitu hapa kifinance now. Kuna aina tatu ya mapato. Moja inatoka ordinary, ya pili inatoka passive. Ordinary, passive. Moja inakataa. Memory nini mbaya? Roho, please saidia hapa. There is ordinary earning, there is passive. Jesus. Mungu wangu nisaidie. Ordinary, passive, portfolio. Yeah. Ziko tatu. Ya kwanza ni ordinary, ya pili ni portfolio, ya tatu ni passive. Ordinary earnings ni zile mapato ambayo tunapata kwa kufanya kazi, kufanya biashara, mara mingi ni mapato ya kila siku. Portfolio ni mapato ya uwekezaji, pengine umewekeza katika shares, security that is, umewekeza katika T-bills za serikali, uko na patent, pengine uko na biashara ya kama sasa YouTube, watu wanalipwa na YouTube, hii inatoka portfolio. Alafu kuna passive. Passive income ni mapato ambayo yanatoka mostly from real estate. Ukijenga manyumba, watu wakiishi wanalipa rent. Sasa sio lazima kwako ufanye kazi ndio pesa zilipwe. Automatic hii mapato ambayo yanakuja bila wewe kufanya kazi, hiyo ndio inatoka passive. Hivyo ndio tunakuwa tujenge mapato yenye yatatupia passive income. Passive income ikishinda expenses zetu, gharama zetu za maisha, hapo umefika ile level ya kuretire. As in, pesa inaweza ingia bila wewe kufanya kazi. Sasa tukijenga majumba mengi kama haya yalete passive income mingi, hii ndio mali. Hii ndio utajiri ambao inatoka real estate, ambao tunaweza acha urithi kwa watoto wetu, ambao imeandikwa katika Biblia. Lazima tufikie hii level. Lakini sisi kufikia hii level lazima mapato yetu ambayo tunayapata ya kila siku, basi I mean ordinary income, tuweze kujenga portfolio, portfolio iweze kujenga passive income. Tukisha break hii ceiling, tukifika on this side, sisi tumefika dunia nyingine tofauti ya wale matajiri wenye mali. Tukisha kuwa na mali tunaweza patiana kwa huduma bila kukosa. Kama pesa itakuja kila mwezi juu watu wanaishi kwa nyumba zangu, mbona nisikuje patiana milioni 10 kanisani, kanisa lijengwe? Mbona nisiende kujenga children's home? Hivyo ndio wazungu wanafanya, wanatuletea misaada. Sisi kazi yetu ni kuombaomba na tumeishi maisha ya chini juu hatuja break the ceiling. Lazima tuvunje hiyo ceiling, tuende on the other side. Mawazo yetu yaende kule kwingine ndio tuweze kujenga mali. Mtu yote ambaye amefika kwa mali hanako uchungu, atafundisha haya mafunzo kwa watu wengine, ataonyesha njia mtu mwingine. Lakini kama hauna mapato ya haya hii design, utakuwa mlafi. Umeshikilia hiyo kazi, hutaki kuiacha, unaogopa. We kila wakati wewe ni kulalamikia serikali tu, Ruto ni mbaya. Ruto hana ubaya popote, ubaya ni wewe na tabia zako za kila siku. Unashindanaje na matajiri? Unatakaje kuishi maisha yale watu? Wale watu wako na pesa, wako na passive income, wewe yako ni earning, huna hata ordinary. Kama unang'ang'ania kazi ndio ikupe mapato yako, unafanya hustle ndio upate pesa, alafu hii pesa ya hustle already unataka ukuwe na hey, simu ya 100,000 na ati ni utajiri. Boss, kuna tofauti ya tajiri na kujifanya tajiri. Unataka tukuone wewe ni tajiri, but in the real sense hauna kitu. Hawa watu wanatengeneza hivi vitu, wanaleta fashion trends, Ndio sisi maskini tung'ang'ane na ile trend ya matajiri, wao wanatajirika, sisi wengine tuna lose. Hapa makundi ni tofauti, matajiri, middle na poor. Tuweze kujua tuko wapi. Jijue ndugu yangu mahali uko. The moment tunajijua mahali uko, ni rahisi kupata discipline. Kitabu kingine nilikuwa nasoma, Start with Why. Jiulize, kwa nini nijikoseshe sahihi ile starehe yenye nataka? Hiyo starehe yenye unataka ni starehe ya utajiri, ya matajiri, lakini ni kupitia heshima, respect ama discipline ndio utafika kule. Lazima ujenge capacity, ujenge uwezo ndio uweze kuenjoy haya maisha. Wazungu akasema you can't have your cake, you can't eat your cake and have it. Hauwezi yale maisha ambayo unataka already uyapate sahihi na baadaye uyapate. Utayapata sahihi, baadaye utayakosa. Hebu jinyime sahihi ndio baadaye tuyapate, tuishi vyema. Ifike wakati unikumbuke, tukumbukane tukiwa nazo. Matajiri hukutanaga huko Runda, huko Karen, eh? Wanakutana, wameenda Dubai, wameenda China, wanazunguka hii dunia venye wanataka. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu alitutaka. Sio ukuja hapo masikini, yani uzaliwe Kenya, uishi Kenya, ukufe Kenya. Hapana, nasemaanishi tutoke huko, huyo ni kujichocha. Shida zetu tuzitatue hapa kwetu, twende huko tukastarehe, twende huko tukajifunze, twende huko tukafungue mabiashara. Hata pia sisi Afrika tutoe vitu from Africa tuzipeleke nje. Na hii yote ni balance. Pesa yenye inakuja, balance expenses zako zikuwe chini, eka mapato yako, tengeneza hizi maportfolio, portfolio zifikishe passive income, passive income zikuwe mingi, uache kazi, passive income zikulishe, uzunguke dunia wewe na mkeo. Hivyo na watoto wako uwafunze jinsi ya kutafuta. Hiyo ndio njia ya mapato, hiyo ndio njia ya mafanikio. Utakuta tajiri anawekaga urithi kwa kizazi na hadi kizazi. Sisi maskini tukikufa ni kuacha bills. Hadi wakati unakufa inabidi uchangiwe pesa ya jeneza. Hadi kukufa kwako umeshindwa wakati uko hai. Kuna yule nabii alipokufa aliacha madeni mpaka kwa watoto wake wauzwe. Hapana, hii ni kuishi mbaya. Hapana, nakataa. Ati maskini wa Mungu. Nani alisema maskini wa Mungu? Hakuna cha maskini wa Mungu. Mungu anataka tupate nguvu, ndio injili yake tuihubiri. Sasa tukikosa tutahubiri vipi? Lazima tukuwe na uwezo, ambao uwezo unaletwa na fedha. Fedha, pesa itakupea mipenyo kila mahali, itakupea heshima. Hiyo pesa. Yesu alipendwa, Yesu alifuatwa kwa kuwa alikuwa na nguvu za kimungu. Hivyo basi kukufuata wewe bila kitu haiwezi. Hata heshima kwa mke wako, heshima na watoto itakuwa ngumu. Baba, mimi naongelea sasa wewe mwanaume, ama hii principle mahali popote inaweza apply, wewe isikie na ifanyie kazi, na itatutoa mahali, itatusafisha mawazo yetu, itatupatia mitazamo tofauti na tutajipata tukifaulu. Maana walisema mjinga akierevuka mwerevu matatani. Sasa nasema umaskini na utajiri ni mabadiliko wa mawazo. The moment mawazo yanabadilika ndani, wewe ushaanza kubadilika, unaanza kuona vitu tofauti tofauti. Na wakati unatajirika baba, usisahau ulifika. Nitakuja nifunze huko mbele njia tano za kuangusha mtu: kiburi, wanawake, pesa, marafiki, uraibu. Nitakuja nizifunze. Na wakati mingi hizi vitu mingi zinaletoka na fedha. Zikishakuja, kiburi, wanawake, pesa, uraibu na marafiki. Hizi ndio vitu zinatuangushaga wakati tunapata pesa. Lakini hiyo itakuwa wakati wake, pengine in the next episode nitakuja nielezee na kuexpound hili swala, na Mwenyezi Mungu atusaidie, atuweze kutupatia haya mamlaka na nguvu. Na tafadhali soma kitabu. Kitabu sio Biblia pekee. Na masomo yako yaliisha wakati uligraduate. Unakuja masomo ya dunia, real life now. Soma vitabu vya real life. Vitabu ni vingi sana vya kukufanya wewe utoke uanze kufikiria mawazo mapana. Associate na watu walio nazo. Achanga kushikana na kila wasee ni betting na gambling, wasee wa kila siku ni politics, wasee kila siku ni mpira, wasee kila siku wako tu negative na life. Wewe kama ni marafiki zako unatarajia uo ni ngumu. Badilisha marafiki, badilisha vitabu, badilisha semina, badilisha vitu unafikiriaga kila siku. Sio kila saa lazima watch news. Kwani ukijua Ruto amesema nini itakusaidia na lipi? Eti Raila, oh, sijui itakusaidia na nini wewe? Hakuna. Wewe hasoli yako na Mungu wako juu. Hiyo ndio njia pekee ya wewe kufanikiwa. Jiunganishe na Mwenyezi Mungu wako, mind your business. Ile kazi ambayo inafanya, eka discipline, naweka hapa, nafanya kazi hivi kwa bidii, nitoke hapa niingie hapa, toke hapa nifike hapa. Hiyo pattern. Na ukijua the earlier the better. Mwenyezi Mungu akupee neema, unielewe. Na tutakutana in the next episode. Mbarikiwe sana. Asanteni.